Sallallahu alayka ya sayyidi wa maulay ya Aba Abdullah al-Husayn, ma khaba man tamassaka bikum wa amina man laja ilaykum, ya laitana kunna ma'akum fanafuza fawzan adhima. Wapenzi wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumekutana kwa mara nyingine tena katika masiku haya ya Muharram, bado tuko ndani ya Muharram, siku 10 zilizokuwa za mwanzo, mashaikh walitueleza mengi yanayohusiana na al-Imam al-Hussein, yanayohusiana na ashab Imam al-Hussein, yanahusiana na kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika uwanja wa Karbala. Tuko katika masiku ambapo kama siku nimewaambia ni siku 5, siku za Sajjadia, kumzungumza al-Imam Sajjad. Kwa hivyo bado tuko pale pale katika kuzungumzia masala ya Imam Hussein, kuzungumzia masala ya Karbala, yaliyojiri Karbala, kumzungumza al-Imam Sajjad au al-Imam Zain al-Abidin alayhi salam. Sikujua kwamba mimi nitakuwa ni mwenye kuzungumza, ni juzi tu nimefahamishwa kwamba natakiwa nizungumze. Kwa hivyo sikuwa na mpangilio katika kupanga mada, lakini inshallah natawakkal ala Allah, natumai yale ambayo kwamba tutayazungumza inshallah yatakuwa ni yenye kufungamana na masala ya msiba Karbala, yatakayofungamana na masala ya al-Imam al-Hussein na al-Imam Zain al-Abidin na kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Leo inshallah kama ufunguzi nitazungumzia nukta moja peke yake. Mashia tuko mashakani kwa sababu ya tuhuma nyingi ambazo kwamba zatupwa kwetu, na mimi hupenda mara nyingi nikipata fursa kujaribu kuziangalia hizi tuhuma na haya yanayotupwa kwenye ushia, ni vipi na sisi twaweza kujieleza kuyahusu mambo kama yale. Ikifika masala ya Muharram, mazungumzo mengi tu kwamba sina haja ya kutaja, muda naona utakuwa ni mfupi, lakini tuhuma ziko nyingi. Tukiziwacha tuhuma hizi ziendelee, zitawaingia watu kwenye nyoyo zao na watakuwa wauelewa ushia kwa njia ambayo kwamba sio sahihi, njia ya makosa. Kwa hivyo saa nyingine tukipata nafasi tukatuelezane kwamba jamaa wayazungumza haya, lakini ukweli wa mambo ni huu. Kuna tuhuma ambayo kwamba yatupwa sana sana katika masiku haya ya Muharram, ambayo kama ningependa kuanza nayo leo, na nitazungumza tuhuma hii moja peke yake katika mazungumzo yangu inshallah, ya kwamba walomuua al-Imam al-Hussein ni Mashia. Walomuua al-Imam al-Hussein ni wao wao Mashia. Kisha inapofika Muharram hukaa wakafanya vikao, wakajipiga makonde kwa kujutia ule uovu waliofanyia al-Imam al-Hussein. Haya yamekuwa ni maneno ya kawaida Ukiingia kwenye social media, kwenye mitandao, utakuta kila shekhe zungumza tu walimuua wao, kisha tena wakaa tena wafanya nini? Wajuta. Je, madai kama haya sisi Mashia twayaangalia vipi? Twayajibu kwa sampuli gani? Nukta waliojengea ya kwamba waliomuua ni Mashia ni kwamba Al-Imamu Al-Hussein aliandikiwa barua nyingi kutoka kwa watu wa Kufa wakimtaka, Kufa ni mji katika Iraqi, wakimtaka afike Iraqi, na kwamba wao wako tayari kumuhami, wako tayari kumtetea, wako tayari kumfanya kiongozi wao. Kisha ni kipi kilichojiri baada ya hapo? Ikawa kwamba alipoingia katika ardhi ya Karbala wakamkingiriza, wakafanya yale walioyafanya, ambapo kwamba tumeweza kuelezewa, wakaua nafsi ambazo kwamba hazistahiki kuuliwa, wakamwaga damu ya watakatifu. Sasa wakajengea jambo lao ni kwamba hawa wasingemtumia barua Imam Hussein, ila ni kwa kuwa wao ni wafuasi wake, ni mashia wake, ndio maana wakamwandikia kwamba afike wapi. Kisha alipofika kule, hii ni jambo ambalo kwamba wao walitegemea katika uzungumzi wao huu. Wapenzi Waislamu, watu kuandika barua, wa Kufa kumwandikia barua al-Imam al-Hussein haimaanishi kwamba wao walikuwa ni mashia. La, tunavyoelewa sisi ni tofauti kabisa. Ni kweli kwamba barua ziliandikwa kwa al-Imam al-Hussein kumtaka aje katika mji wa Kufa, lakini waliamiliana na al-Imam al-Hussein kama mtu yoyote ile mwingine, kama sahaba wa Mtume, kama mtu ambaye kwamba afaa kuwa kiongozi wa Waislamu. Hawakuamiliana na al-Imam al-Hussein kwamba yeye ni mmoja katika aima wale 12 wanaofaa kufanya nini? Kuandamwa na kufuatwa. Hawakuamiliana naye kwa uslubi huo, kama vile huku nyuma alivyofanya fulani akawa ni khalifa fulani, kisha akaja ni khalifa fulani, basi na sisi tunaona tumsapoti huyu, lakini kile kigezo ya kwamba tumsapoti huyu kama si kwamba sisi ni mashia, basi tumfuata yeye au tumtaka yeye aje ili tupate kumwandama au kuonesha ule sapoti yetu kwake. Mantiki hiyo ilikuwa hakuna kwa watu wa Kufa. Hilo ni jambo ambalo kwamba natakana lifahamike. Na tukiangalia katika zitabu za tarikhi hatuoni hata kitabu kimoja kinachotuelezea, vitabu vyetu na vitabu vya ikhwan tuelezea kwamba walomwandikia barua al-Imam al-Hussein aje Kufa walikuwa ni Mashia. Hawajatueleza kabisa kadhia hii. Ilikuwa sawa watueleze ndio tujue kwamba kweli walikuwa Mashia, lakini tarikhi, katika vitabu vya tarikhi huwa ni masala kama haya. Jambo ambalo kwamba nataka kuliongezea hapa, wale walioandika barua kumwandikia al-Imam al-Hussein, baadhi yao walikuwa ni maswahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa miongoni mwao katika watu wa Kufa. Sasa tunaposema kwamba walomuua al-Imam al-Hussein ni Mashia, kuna taswira mbili hapa, au kuna taswira moja yapatikana ya kwamba ikiwa walomuua al-Imam al-Hussein walikuwa ni Mashia, basi yaonekana kwamba Ushia ulianza tangu wakati wa Bwana Mtume, na haukuanza baadaye, ambalo kwamba hili ni jambo ambalo kwamba hakuna mtu anayetaka kulisikia kwamba ushia ulikuwepo kwa Mtume. Watu wataka kusikia kwamba ushia ni Uyahudi. Mashia hawa wafuata elimu za Kiyahudi. Abdullah ibn Saba ndiye aloleta ushia, lakini ushia haukuwepo. Kwa hivyo ikiwa maswahaba walikuweko katika watu wa Kufa na wao wakaandika barua, na sisi tunadai kwamba mashia ndio walomuua al-Imam al-Hussein, maana yake nini? Ni kwamba ushia una misingi tangu kipindi cha Bwana Mtume, na watu walikubali hilo. Na kuna wale wengine ambao kwamba waona la, si mashia walomuua, wao wenyewe si mashia, lakini waona kwamba walomuua pia si mashia, waliowaua ni maadui wa mashia na ni maadui wa al-Imam al-Hussein. Kuna hawa maswahaba ambao kwamba pia nao wako ndani, tukisema ni maadui waliomuua ni maadui wa al-Imam al-Hussein, na wakawa maswahaba wako ndani ya kundi lililomuua al-Imam al-Hussein, lililoandika zile barua. Hii yamaanisha nini? Hii yatupa nadharia ya kwamba masala ya adalatu sahaba, tumeshika fikra hii iko katika baadhi ya madhehebu kwamba maswahaba wote ni waadilifu. Fikra kwamba maswahaba wote hawafai kudarwa, ni watakatifu, maswahaba watakwenda peponi. Hizi nayazungumza, hizi ni alfadhi ambazo kwamba ziko kwenye vitabu. Sasa leo tena tuseme ni maadui wa al-Imam al-Hussein, hii yamaanisha kwamba hii fikra ya kwamba maswahaba wote ni waadilifu tushaifuta tayari. Watukufu wa Islamu, kuna na nukta hapa kama tano hivi ambazo kwamba naamini inshallah tukimaliza mazungumzo yetu ya leo tutaelewa ya kwamba walomuua al-Imam al-Husaini si Mashia. Nukta ya kwanza, haya maneno yana tanaqud, kuna contradiction ya kwamba Mashia ndiyo walomuua al-Imam. Sababu gani? Kwa sababu ni nini maana ya Shia? Tunaposema haulai shi'atu fulan, haulai shi'atu Ali, haulai shi'atu al-Husayn, ni kipi tunachokimaanisha? Ni kwamba hawa ni ansar wa al-Imam al-Husayn, au yule ambaye tunataka kumtaja. Hawa ni atba, hawa ni muhibbu au ni muhibbuna wa al-Imam al-Husayn. Ikiwa Shia maana yake ni mwenye kunusuru, yani yuko tayari yeye kusimama, kupambana, kuhakikisha kwamba yule bwana ambaye kwamba amweka mbele yake hatofanya nini, hakuna litakalompata bali yuko tayari kusoma kumnusuru, yuko tayari kumfuata kwa lolote kwamba atalizungumza, yuwampenda yule mtu. Huu ndio maana Shia ni mpenzi. Tukisema Shia kwa Ali ni wapenzi, wafuasi wale ambao kwamba wako tayari kumnusuru al-Imam. Hasa ni vipi ututanganyie vitu ambavyo kwamba vyagongana, kwamba hawa ni mashia, wa mashia ndio walomuua al-Imam Hussein. Na maana ya mashia ni kwamba huyu ni kipenzi chetu, tuko tayari kusimama kupigana juu yake, twampenda. Tushaletea masala ya annaqidhani la yajtamiani wala yartafi'an, haiwezekani ukasema kwamba hii chupa ni nyeupe na hii chupa ni nyeusi katika kipindi hicho hicho, haiwezekani. Ni ima ni mashia ama si mashia waliomuua al-Imam Hussein. Ama labda tuseme kwamba tusallimu amri, tukubali tuseme okay, walomuua al-Imam Hussein ni mashia, sawa.
Lakini tukubaliane ya kwamba hatuwezi tena kuwaita mashia. Waliposimama kumpiga vita al-Imam al-Hussein, ni kumaanisha kwanza waliuvua ule ushia wao wakauweka kando, wakashika jambo jingine, fikra nyingine, ushia uko kando. Kwa hivyo si mashia tena. Iko tukubali kwamba hawa walo ni mashia kweli, sio kumaanisha kwamba huwezi kufanya nini kumpiga vita mtu ambaye kwamba ni kipenzi chako, mtu ambaye kwamba ni imamu wako, mtu ambaye kwamba ni kiongozi wako. Ahlul Kufa walikuwa ni watu gani? Watu wa Kufa walikuwa ni mashia ama walikuwa ni mchanganyiko? Kipindi cha Muawiya alikuwa ni kiongozi, alimpeleka Ziyad ibn Abihi Iraq, awe kule ni governor, awe ni wali, na amempa maagizo, kwa sababu lazima ataka kutengeza mazingira yake ya uongozi, kwamba hakikisha mtu yeyote ambaye kwamba azungumza zungumza kuhusu fadhila za Ahlul Bait asipate haki yoyote katika mji kama huu. Watu wakauawa, mashia wakauawa katika Iraq, katika Kufa. Kuna walokimbia kwa sababu ya kuona maangamivu haya yajitokeza. Jela za Kufa zilikuwa zimejaa mashia. Kuna watu ambao kwamba nyumba zao zimevundwa, mali yao yameporwa yakachukuliwa. Ni kipindi kirefu ambacho kwamba amekaa Muawiya, kumefanywa mambo ambayo kwamba ya kiajabu ajabu kufanyia mashia. Wengine wakakimbia wakaenda nchi nyingine, wakatoka sasa kwenye mji wa Kufa. Kwa hivyo ilipofika kipindi cha Yazid ambaye kwamba amemtuma nani, Ubaidullah ibn Ziyad kuwa ni wali kule, kuwa ni wali wa Kufa, idadi ya mashia ilikuwa ni finyu sana, ilikuwa ni ndogo mno, na walikuwa wajisita. Wengi wameuawa, wengi walikuwa kwenye majela. Ilikuwa kwa vipi wakapata nafasi ya kutoka kwenda kumpiga vita al-Imamu al-Hussein? Kwa hivyo mashia walikuwa ni wachache, hakukuwa na idadi kubwa ambayo kwamba ilikuwepo katika Kufa, na hii ni kwa maamrisho ya Muawiya kwa Ziyad ibn Abi. Waliuliwa mashia wengi, na hilo limethubutu ndani ya tarikhi ya Kiislamu. Nukta ya pili, walomuua al-Imamu al-Hussein ni watu maarufu wajulikaniwa. Ukija kwa huyo nani, Amr ibn Saad, nani atathibitisha kwamba huyu ni Mshia? Ukija kwa Shimr ibn Dhil-Jawshan, nani atathibitisha kwamba huyu ni Mshia? Ambao kwamba hawa walikuwa safu ya mbele katika kundi ambalo kwamba liko dhidi ya al-Imam al-Hussein. Shibth bin Rabi'i, Hajjar bin Abjar, Hurmula bin Kahil na wengineo wengi. Hatuambiwi kwamba hawa sisi ni Mashia, wala hakuna habari kwenye vitabu kwamba hawa ni Mashia. Hii fikra tuitoa wapi ya kwamba walomua al-Imam al-Hussein ni Mashia? Utakuja kukuta kwamba ni fikra za watu tu kutaka kutatiza vitwa mabongo ya watu na kutaka kutia dosari, kutia makosa. Nukta ya tatu, al-Imam al-Hussein mwenyewe Katika matamko yake katika uwanda wa Karbala amesema kwamba hawa ni Shi'atu Ali Abi Sufyan. Hakusema kwamba Shi'ati haulai Shi'ati au antum Shi'ati. Hakutumia neno hilo katika maneno yake na yako kwenye vitabu. Asema nini? Wailakum ya shi'ata ali Abi Sufyan in lam yakun lakum dinun wa kuntum la takhafuna al-ma'ad fakunu ahraran fi dunyakum hadhihi warji'u ila ahsabikum in kuntum uruban kama tazumun. Amesema waihakum au wailakum ya shi'ata ali, awahutubu lile kundi ambalo kwamba limekuja kumpiga vita yeye na watu wake, awaita mashia wa nani? Wa al Abi Sufyan, jamaa wa Abi Sufyan. Yatoka wapi fikra ya kwamba waliomuua al-Imam al-Hussein ni mashia? Wala hatuoni katika matamko aloyataja aloyatamka al-Imam al-Hussein kutaja kwamba hawa ni mashia za katika hutuba zake alizozitoa. Maana kulikuwa na mazungumzo mengi yalikuwa yakiendelea katika uwanja, wale walikuwa wakisema hivi, imamu alikuwa akisema hivi. Hakuna hata ibara moja ambayo kwamba amewahutubu wao kwamba wao ni mashia, ni mashia sana. Nukta ya nne ni kwamba walomuua al-Imam al-Hussein si mashia kwa dalili ya kwamba uadui wao ulikuwa ni wa juu sana, ni wa hali ya juu sana. Vipi uwe na msimamo wa kuwakataza maji mpaka watoto wachanga? Huyu unaona hawa mnatuambia si kwamba mashia ndio waliomuua al-Imam Hussein. Vipi utakuwa na msimamo kwamba mpaka kijana kichanga ambacho kwamba kina kiu utataka kunywa maji, badala ya kujipa maji mkakipiga mshale? Ni ushia wa sampuli gani huu? Iweje kwamba mashia ati wao ni mashia wakate vichwa vya watu, baada ya kuwaua wasitosheke, wawakate vichwa? Ni mashia gani hao? Kuna kina mama walikuwa na zile vikuku ambao kwamba wanavaa kama urembo wao. Kulikuwa na wanaume ambao kwamba walikuwa wana pete. Ushamuua mtu, kwisha, bali ushamaliza. Haya yote ni ya nini? Mpaka watu katwa vidole, kutolewa pete, mtu katwa mkono, kutolewa bangili, na mtu tayari ni maiti. Ni ushia gani ya kwamba usitosheke tu kuwaua, uchukue na mafarasi uende ukaipande ile mili, uende mkaipande ile mili maiponda ponda kiasi kwamba mtu hajulikani mbele ni wapi, nyuma ni wapi. Ni shia gani ambaye kwamba aweza kufanya masala kama haya? Isipokuwa hii yatuonyesha kwamba walofanya vitendo hivi ni watu ambao kwamba walikuwa na chuki kubwa sana katika mioyo yao na Ahlul Bait. Hakuna Shia ambaye kwamba aweza kufanya masala. Kulikuwa na chuki kubwa kwenye nyoyo za watu. Ikiwa mshia ni mpenzi wa Hussein, then hawezi kufanya kitu kama hichi. Kuna baadhi ya matamko ambayo kama nukta ya tano, kuna baadhi ya matamko ambayo kwamba watu wameyatamka katika uwanja wa Karbala, lile kundi ambalo kwamba liko dhidi ya al-Imam al-Hussein. Yale matamko ukiyasikia utajiuliza kwamba sasa huyu ni Shia kivipi? Kwa sababu kuna ibara hapa Wengine wamwambia Al-Imam Al-Hussein, wamwambia innama nuqatiluka bughdhan li abika, sisi tukupiga vita wewe, tuna chuki na baba yako, tukupiga kwa sababu tuna chuki na baba yako Imam Ali. Wakivuta historia za nyuma kule katika vita vya Badri na vita vinginevyo, kazi aliyoifanya Al-Imam Al-Hussein ya kuwacharaza wale makufar. Watu wameingia ndani ya Uislamu na si Waislamu, wameingia ndani ya Uislamu na si Waislamu, watekeleza visasi vya nyuma kipindi cha kwamba wao walikuwa ni makafiri. Kama sisi tutakupiga wewe kwa sababu tumchukia baba yako. Wengine waambie ya Hussein, anta kadhab wa ibn al-kadhab, ni mrongo na ni kijana wa mtu mrongo. Yani Imam Hussein ni mrongo na Imam Ali naye ni mrongo. Mtu unampenda, mtu ambaye kama ni kiongozi wako, vipi utamtamkia matamshi kama haya? Ikiwa walomuua Hussein ni Mashia, vipi mtatamka maneno kama haya? Ya Hussein, abshir bin nar. Mwingine amwambie Imam Hussein, abshir bin nar, jibashirie moto, wewe nda motoni. Subhanallah, Imam Hussein nda motoni na wewe nda huyo Mshia. Mwingine amwambia innaha, yani akimaanisha as-sala, la tuqbalu minkum, swala haitakabaliwi, swala yenu nyinyi haitakubaliwi na Mwenyezi Mungu. Imam Hussein na Ahlul Bait na wafuasi wao, swala zenu nyinyi hazikubaliwi. Ikhwan fillah, nimependa kuanza na fikra hii kwa sababu katika pita pita yangu katika mitandao nimeona imeenea kwa wingi sana. Nikasema maadamu nimepata hii fursa, basi ni muhimu ni idare na nizungumzie kuhusu kadhia hii, usawa wake au usahihi wake ni upi, na kwamba si kweli kwamba Mashia ndio walosimama kumuua al-Imam al-Hussein, bali ni maadui wa Ahlul Bait ndio walosimama kufanya uovu sampuli kama hii. Mpaka hapa nitakoma. Naona wakati tayari nishapitisha dakika 2, nitakoma hapa. Mwenyezi Mungu kutujalia, kesho inshallah tutazungumzia nukta nyingine. Ikiwa fikra imefika, basi tumshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni taufiki yake, na kama kuna dosari pengine sikueleweka, mtanisame, ni upungufu pengine wa ulimi wangu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.